Siku ambayo niliobatizwa tena, kwa sababu nilishabatizwa zamani. Kwa hiyo nilivyosali vile nikatoka hospitali nikarudi nyumbani, niliomba nafasi ya kubatizwa kanisani kwetu. Siku ambayo nilibatizwa nilifurahi sana, yaani ndio kitu ambacho siwezi kukaa nikasahau, kwa sababu nilikuwa nasubiria, ilikaa karibia wiki 2 nasubiria kwenda kubatizwa. Alafu sikupata, yani ikawa kama ina mambo mengi.
Inachelewa chelewa.
Unajua sisi kwetu bwana, Sabato ile ishu ya kubatizwa mpaka mabaraza ya kanisa yakae, ukae ujadiliwe, ufanye nini.
Yes.
Kwa hiyo nilikaa kanisani muda mrefu toka asubuhi nasubiria kubatizwa.
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Si unaelewa, nasubiria kubatizwa.
Aha.
Kwa hiyo mpaka muda ulivyofika wa kubatizwa, huwezi kuamini nilibatizwa jioni saa 11 jioni, na tunatakiwa tubatizwe mchana.
Saa 11. Aha.
Kwa hiyo baraza lilikaa likafanya nini. Kwa hiyo mimi nikasema hapa siondoki leo mpaka nibatizwe. Kwa hiyo nilivyobatizwa, yani nilifurahi, nilimshukuru sana Mungu na niliondoka kwa ushindi nikisema okay, sasa niko tayari kumtumikia Mungu na hivyo
Kwa uliwaambia wenyewe mimi nataka kubatizwa jamani.
nataka kubatizwa, niko hapa kwa ajili ya kubatizwa na nishajiandaa.
So ile ya matangazo ya kanisa.
Yani tangazo lilitangazwa, lakini pia lazima wakae wajadili imekuwaje, kwa nini. Si unajua, yani sio vitu rahisi ambavyo wetu utaenda tu nataka kubatizwa basi tu wewe wakakubatize utoke. Lazima wajue kweli unataka kubatizwa na utakaa kanisani, utashiriki mambo ya kanisani, na kanisani kuna viapo, huwezi kubatizwa tu hivi hivi, lazima uwape viapo.
Aha. Okay.
Ehe,
Wewe uliniambia ni Msabato, umeokoka kwenye kanisa la Kisabato.
yeah. Sio nimeokoka, sisi tunabatizwa, hatuokoki.
Ah,
Kwa sabato tunabatizwa kwenye maji mengi.
oh, Wasabato wanabatizwa kwenye maji mengi na sio kuokoka.
Yes, sasa hatuokoki. Sisi sio walokole, sisi ni Waadventista wa Sabato.
Okay, sawa.
Mathayo 7:7 9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.